Jicho lake alikupofuka.
Ndiyo bibi. Nini tena bibi? Hebu twende tukaone wataalamu wamesema kukohoa ni dalili za...
We nyamaza we, acha uongo. Hebu kwanza kalete kitefu pale.
Kitefu?
Ese, nasema kalete mkeka. Emwa huo huo. Sasa kaa hapa nikusimulia hadithi ya Yesu vile anavyoponya kuliko hao wataalamu.
Aha.
Hadithi, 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 hadithi ya Yesu na watu wake aliowaponya huyu Yesu. Hadithi, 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 ukweli njoo, ukweli njoo, ukweli njoo, ukweli njoo. Huyu Yesu jamani, huyu Yesu wapendwa, katutoa kwenye mashimo, mashimo yaliyokuwa hatari sana. Kikosi kazi ni ukoo mkubwa ulioenea kote duniani na bado wazidi kuenea, lakini wote sisi tulisaliwa tukiwa wagonjwa, tulisaliwa tukiwa na shida, tulisaliwa tukiwa na matatizo. Lakini Yesu, huyu Yesu yo, we Yesu yo, ametuponya wote. Haleluya. Huyu hadithi, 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 hadithi. Ukweli njoo, ukweli njoo, ukweli njoo, ukweli njoo, tupone. Yeah. Ukweli njoo. Alianza na nyanya wetu Barikiwa na Salome, aliwaponya ili nasi watuthibitishie kuwa yawezekana kuwa wazima siku zote. Kisha kaniponya mimi mwenyewe niliyekuwa na ugonjwa wa tabia mbaya mbaya ambazo wataalamu na wazungu hawawezi kutibu dhambi ndani ya mtu. Hey. Nani angeondoa umalaya ndani yangu mimi mwe? Nani angeondoa huzuni ndani yangu una mwe? Na tena nilikuwa na ugonjwa wa wazee matajiri. Ihera siene lero uti nari nasio nari ndondo, lakini nilikuwa na moyo uliotanuka na puresha, sijui pumu, kisukari kilikuwa kinanyemelea. Hey, na mengine mingi mingi nimekasahau leo. Si unajua ni muda mrefu sana. Hebu kwanza kalete kimiminika tupose koo, alafu tutaendeleaga baadaye.
Sawa bibi.
Hadithi, twapenda hadithi, twapenda hadithi zinazoponya, twapenda hizo zinazofariji. Haleluya! Wote hawa unaowaona kwenye ukoo wa kikosi kazi walikuja na matatizo mengi sana.
Kwa kweli bibi, kwa hadithi hizi chache.
Ajabu, kweli Mungu wa ajabu, o Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, we Mungu wa ajabu.
Siana loli, kweli Mungu wa ajabu, momumo, kweli yeye wa ajabu, kamponya Adonai aliyekuwa teja, kamponya Robati aliyekuwa mlevi na mvuta bangi, wa ajabu, kamponya Sifa, Mungu huyo wa ajabu, kamponya Ezekia na nzi aliyekuwa kifuani akiluka sarakasi kwenye kifua chake, kamponya Ombeni aliyekuwa ni kahaba. Huyu Mungu wa ajabu, wa ajabu. Walikuwepo wa kujichua akina Nodi, hao ni wengi sana, hilo ni changa la dunia.